Hey, mambo vipi? Katika video hii tutakuwa tunaangalia jinsi ya kutumia crop effects ndani ya Premiere Pro. So hii ni njia ambayo inaweza ikakusaidia wewe kutengeneza video yako na ikaonekana awesome. First kabisa nitaanza na kukuonesha katika video ya kwanza. Nitachukua video ya kwanza, nitakuja nitaiweka hapa kwenye timeline yangu na unaweza ukaona tayari video yetu inaonekana kama hivyo. Na baada ya hapo automatically unapochukua video na kuiweka katika timeline yako, basi inajitengenezea sequence ya format the way video yako jinsi ilivyo. Kwa hiyo hapo unaweza kuona tayari video yangu ishajitengenezea sequence ya format yake, na maana hii ni sequence ya video original, sio kwamba nimeitengeneza mimi. Na baada ya hapo basi nitakuja kwenye hii icon ya new item hapa, nita click hapa, nitakuja nitachukua adjustment layer. So unaweza kuona adjustment layer yetu imekuja automatically ku match zile frame za footage yetu jinsi ilivyo. Hapo unaweza ukaona format ya 4K tayari ishajitengeneza automatically. Basi ikiwa kama adjustment layer yako itakuja bila format hizi, basi hakikisha adjustment layer yako inakuwa sawa na format ya footage ambayo ipo hapo. So hii inakuwa ni automatically unapotengeneza adjustment layer, basi lazima imatch na ile video ambayo ipo katika timeline. Baada hapo basi tuta select okay na nitaichukua adjustment layer, nitakuja nitaiweka hapa. Okay, ikiwa hujui kazi ya adjustment layer katika Premiere Pro, basi adjustment layer ina kazi ya kubebelea kila kitu ambacho unahitaji kukifanya katika video yako. Basi hii itakuwa inakusaidia wewe kubebelea vitu zaidi na zaidi ili vikaonekane katika video ambayo unahitaji ionekane na hivyo vitu. Endapo kama uhitaji video fulani iwe na hivyo vitu, basi utakapoitumia adjustment layer itakuwa ni rahisi zaidi wewe kufanya kazi yako kwa speed. Ina maana kwamba ikiwa footage inayofuata huhitaji zile effects kwenye video ya kwanza zionekane, basi unaweza kuikata adjustment layer pale video yako inapoishia na ukatengeneza adjustment layer nyingine na ukatengeneza vitu tofauti tofauti. So hiyo ndo kazi ya adjustment layer ndani ya Premiere Pro. Na baada ya hapo basi mimi nitakuja nitasearch effect yetu sasa ambayo ni crop. Tutakuja kwenye effects hapa, nitakuja nitasearch crop. So nitaichukua crop, nitakuja nitaweka kwenye adjustment layer kama hivyo. Okay, tutakuja kwenye effect control, una uwezo wa kuiona ile crop yetu iko hapa. Ina maana sasa hapa ndo tuna uwezo wa kuitumia crop yetu. Kazi ya kwanza kabisa ya crop ambayo naanza na kukuonesha hapa ni kutengeneza aspect ratio. So hii inatumika katika Adobe Premiere kutengeneza aspect ratio. Endapo unapohitaji sasa kutengeneza aspect ratio, unaweza kuona kuna hizi option hapa, kuna left, top, right and bottom. So unachokifanya hapa, unaweza ukaja kwenye top, endapo ukihitaji aspect ratio yako iwe juu na chini, utakuja kwenye top, okay, na unaweza ukaweka namba ambayo unahitaji, labda mimi niweke 10, na nitakuja kwenye bottom nitakuja nitaweka pia 10. Hapo unaweza ukaona tayari automatically aspect ratio yangu imeshajitengeneza hivyo. So hiyo ndo njia ya kwanza katika crop, na pia una uwezo wa kuitumia crop kama opening scene yako, opening video yako inapo open, basi una uwezo wa kuitumia hii crop kama kui open. So unafanyeje? Unachokifanya tutakuja tutaiweka katika, nitaandika 50 na hapa chini nitakuja nitaweka 50. So hakikisha basi juu na chini namba zina match. Isiwe ni juu labda ni 20 chini ngapi, utakuwa hutengenezi kitu ambacho kipo katika standard. So nitaichukua time indicator yangu hapa, nitakuja nita add keyframe, nita click kwenye top, nita add keyframe na nitakuja kwenye bottom. Na baada hapo nitasogea mbele na nitakuja nitaiweka 0. Nitaweka 0 na hapa pia nitakuja nitaweka 0. So hapo unaweza ukaona tayari tunakuwa tume opening video yetu katika mfumo huu hapa. So ikiwa unahitaji basi uibaki katika mfumo wa aspect ratio, sio lazima uweke 0, unaweza ukaweka namba ambazo unahitaji, basi itafunguka na itaishia pale ambapo wewe unahitaji iishie. Ila ukihitaji itoke yote, basi ukiweka 0 ina maana uki open ina open kama hivyo. Na baada ya hapo kama ni end, basi unaweza ukaja mwisho kabisa wa video yako na ukaja uka add tena keyframe zingine, ukaja hapa uka click hapa na ukasogea mbele, ukaja uka add namba zako kwenye top ukaweka 50 na kwenye bottom ukaja ukaweka 50 kama hivyo. So hapo unaweza ukaona tayari video yetu itakapocheza ikimaliza inafunga kama hivyo. Hiyo ndo njia ya kwanza aspect ratio ambayo unaweza ukaitumia katika Adobe Premiere Pro. Na baada ya hapo tuende katika njia nyingine. So nitakuja nitakuonyesha katika njia nyingine. Ngoja tufute hizi na hii sequence yake nifute kama hivyo, na baada ya hapo nikuonyesha katika video tatu. So nitakuja nitachukua video ya kwanza, pili na tatu, nitakuja nitazi add hapa kama hivyo, na baada hapo nitaiangalia na hii ya pili na ya tatu, zote ziko sawa. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, nahitaji video zote zionekane. Hatua ya kwanza kabisa nitakuja nitazizima hizi layer zote kama hivi.
Nitazizima zote, itabaki video moja kabisa ya kwanza hii. Na nitakuja kwenye hii icon hapa, nahitaji tuweke ruler hapa ili nikuelekeze kutengeneza kazi katika hali ambayo ni nzuri na kuvutia. Nitakuja kwenye hii icon hapa, nita click hapa. Unaweza kuona kuna option nyingi sana za icon, kuna icon kibao sana ambazo ni shortcut katika kufanyia editing. So mimi ninachokihitaji hapa ni kukuonesha katika upande wa kuadd ruler ndani ya Premiere Pro. So nitaichukua hii icon na nitakuja nitaiweka hapa. Utaiona imeshahamia hapa, ina maana tayari tuisha add icon mpya. Baada hapo mimi nita select OK na nita click hapa, unaweza ukaona tayari ruler yetu imekuja kama hivyo unavyoweza kuiona. Na baada hapo una uwezo wa kuja uka-add mistari ambayo wewe unahitaji video zako ziwe ngapi. Tutachukua na mwingine mstari kama huu, nitakuja nitaweka hapa. Na baada ya hapo nitaanza na hii video ya kwanza, nitakuja kwenye effect control na nitaiposition kuja huku mpaka hapo. Ina maana baada ya hapo nitakuja nita search crop, nitachukua crop, nitakuja nitaweka kwenye video yangu na nitakuja nitaikata hii video. Okay, nitakuja kwenye right na nitakuja nitaikata video yangu. Okay, na ikiwa unaona unapoikata hivi basi ile mistari inapotea huwezi kuona, sio tatizo. Unachokifanya unaiselect crop na unakuja unaishikilia hii icon na unaisogeza kama hivi. Ina maana ukishaiweka crop selected, ina maana hii mistari haitotoka, itabaki kama ilivyo, na baada hapo utakuwa unaona rula zako zinaishia wapi, video ishie wapi. Na baada hapo tutakuja tuta open video nyingine, na hii video pia nitakuja nita add crop, nitakuja nita select crop na nitakuja nitaikata hii video iwe hapa hapa, na nitakuja nitaikata mpaka hapa kama hivyo. Na baada hapo nitakuja tena nita open nyingine, na hii nitakuja nita add crop, nita select crop na nitakuja nita add mpaka hapa. Pia hakikisha video ambazo unaziweka kwenye timeline yako basi ni zile standard ambazo zinafaa kutengeneza effect hii au zinafaa kutengeneza kitu cha aina fulani ambacho kitakuwa kinavutia kwenye kazi yako. Usiweke video tu lengo ni kutaka kuweka muonekano huu basi ndio vile vile na wewe unaweka. Hapana. Weka video ambazo zipo katika muonekano kwamba nikiweka hii na hii, nikipanga na hii na hii zitakuwa katika muonekano mzuri, and then fanya kitu ambacho wewe unahisi kwako ni sahihi. So baada hapo basi mimi nitakuonesha ambacho nimekifanya hapa kwa muda mfupi huu. Unaweza kuona ukiplay basi video yetu inakuwa inaonekana katika muonekano huu hapa. So hizo ni njia tofauti tofauti za crop katika Premiere Pro. Pia kuna uwezekano wa kuanimate hii crop ikae inabadilisha video moja na video nyingine. Nitakuonesha kwa haraka haraka zaidi pia. Hii ni njia nyingine ambayo ninakuonesha hapa. Okay. So na baada hapo tunachohitaji kutengeneza hapa ni kupishana kwa video. Nitakuja kwenye hii ya juu, nitaiselect hii ya juu na nitakuja nita add crop yetu. Okay, so crop. Nitakuja nita add crop yetu, nitaiweka katika video ya juu. Ina maana ninachokihitaji ni hii video ya juu kutoka na iingie video nyingine. So nitaangalia mimi nahitaji kuitoa katika njia ipi. Naweza nikaitoa katika njia ya top ikatoka kama hivyo, nikaja nikaitoa kwa njia ya left ikatoka kama hivyo, na nikaja nikaitoa kwa njia ya bottom. Yani vyovyote vile ambavyo mimi nahitaji nitoe hii video. Okay, nitakuja nita add keyframe kwenye top na kwenye bottom, na baada ya hapo nitasogea mbele. Ina maana nataka hii video itoke kwa njia ya kufunga, na baada hapo nitakuja nita add 50 na hii nitakuja nita add 50. Ina maana video yetu itakuwa inatoka kwa njia hii. Umeona kitu hicho hapo. Kwa kuna uwezekano wa kutengeneza effects nyingi nyingi sana ndani ya Premiere. Okay, na baada hapo ukaja ukairudisha tena video kwa njia ile ile. So unaweka 0, unakuja na kwenye bottom unaweka 0. Unaweza kuona video inatoka hivi na inakuja inaingia hivi. Ina maana kuna njia nyingi sana za kuitumia crop ndani ya Premiere Pro. So crop ina kazi nyingi sana. Hizi ni njia ambazo mimi nazifahamu. Ikiwa na wewe una njia zako unazijua, basi endelea kuitumia crop katika mafanikio yako na kazi zako zikawa bora zaidi na zaidi. So hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu ndani ya Premiere Pro. Nikusihi usisahau kusubscribe, like na kucomment. Kuna mengi sana ya kujifunza.